Kwamba huu muujiza utokee, penda kujisimamia mwenyewe. Wako watu wanapinga muujiza huu, penda kujisimamia mwenyewe. Hana alijisimamia mwenyewe, hata kama alikataliwa na mume wake, hata kama alikataliwa na kuhani, lakini alichojua yeye amembeba mwenye uwezo. Alichokijua yeye amemkimbilia mwenye uwezo. Yeye ni mkuu, yeye ni mkuu anayesikiliza kila mtu. Yeye akasema hata kama mume wangu atanikataa, hata kama kuhani atanikataa, hata kama mchungaji atanikataa, lakini tamtegemea Mungu aliye hai. Akasogea mbele za Bwana, akalia mbele za Bwana. Huu ushuhuda hata mimi nakumbuka, kuna watu walisema unaweza kwenda wapi wewe, vile tunavyokuona hauwezi kitu chochote. Lakini nilimwamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ni mfalme wa falme, yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini, huwaketisha pamoja na wakuu. Hapo moyo wangu ukasogea mbele za Bwana, nikasema kamwe sitasikiliza wanadamu. Wanadamu ni wavunja moyo, wanadamu rudisha baraka za watu nyuma. Nitamtazama Yesu Kristo. Jifunze kujisimamia wewe kama wewe. Nenda kwa Yesu atakusikiliza. Nenda mzima mzima atakusikiliza. Oh, kwa nini mwanadamu unasanyika anaweza kukusaidia, lakini huyu mwanadamu hakakusaidia, lakini akakutangaza, akakupa vyakula, lakini akakutangaza, akakupa fedha, lakini atakutangaza, atakukopa fedha, lakini atakutangaza. Lakini ukienda kwa Yesu hatakutangaza huyu. Wewe kaa naye, wewe mwite, usisikilize watu, simamia wewe kama wewe. Yeye anapenda wanaomuita, asema nawapenda wao wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, nao wataniona. Kumbe ni ukimtafuta kwa bidii ataonekana. Amesema katika neno lake Mithali 8:17, na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii nao wataniona. Mwanangu, jifunze kumtafuta Yesu. Wewe kama wewe utaenda kwenye heshima yako, utaenda kwa muujiza wako, utaenda kwenye baraka zako. Bwana hata kutupa. Hana alisimama akamwita Bwana akamuitikia. Na we Hana wa leo mwite Yesu hatakuitikia. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Nitakuonyesha makubwa, akuonyesha makubwa kwenye biashara yako, akuonyesha makubwa kwenye kazi yako, akuonyesha makubwa kwenye imani yako, akuonyesha makubwa kwenye maombi yako, aonyeshe makubwa kwenye kipawa chako. Ndio wewe.